Yenu. Korona imerudi kwa vishindo, yaani kwa kasi mno. Sasa basi, inatakikana kufikia saa 12 jioni watu wanajifungia ndani kama kuku.
Mtaa. Kazi.
Korona irudi nyuma hii.
Mama mtaa. Mama mtaa.
Naam.
Si ile siku umesema korona imeisha. Ukatupeleka ukadungwa chanjo kwa hospitali. Tukaenda tukachokorwa pua mama mtaa. Ukasema kunkuja certificate ya nini ya korona. Ukasema korona imeisha. Na sasa hivi mama mtaa ukisema tukae ndani kwa ndani, tutakula nini?
Kweli.
Tuambie mama mtaa wewe.
Hayo ya kula si yangu. Yangu mimi ilikuwa ni kuwapa habari tu, na lazima sheria za kujikinga na korona zifuatwe, kama kuwa umbali wa mita 2.5 na mwenzako.
Kazi hiyo jamani.
Mpo? Yaani wazungu walisema social
Tuko.
Serikali yaleta maradhi haileti kula.
distance.
Mama mtaa amesoma jamani.
Sawa? Kuosha mikono mara kwa mara kwa kutumia maji yanayotiririka na sabuni.
Na yeye wamsupport. Asikizeni kazi.
Sasa hawatujali kula yetu, hatujali tu maradhi peke yake.
Na mjitahadhari, kumewekwa
Tutakula njaa.
Nyamazeni tumsikize mama mtaa.
na mjitahadhari, kumewekwa lockdown. Wa Mombasa ni wa Mombasa na wa Kilifi ni wa Kilifi. Mpo?
Sisi wakongwe wetu tutakula vipi?
Na kama mume wako yuko kazini huko ndani ya Kilifi asirudi nyumbani.
Biashara zitafanyika vipi?
Lazima atarudi, lakini kwa kujitahadhari. Umeelewa? Lakini kwa sababu gani?
Naelewa mama mtaa, lakini nao maonevu haya.
Si maonevu, itabidi tufuate kama yalivyo.
Maisha magumu, alafu mwabidi tuyafanye magumu.
Na sisi wenye waume zetu itafaa tusiagiane na waume zetu wala kupeana mabusu jamani.
Hakuna kusalimiana kwa mikono kwanza, wala kuhagiana, hamna.
Kazi na wale waume zetu.
Salamu zitabaki kuwa za mguu tu.
Nikuulize mama mtaa, ni ukimwi? Ni ukimwi?
Si ukimwi, lakini heri huo.
Mama mtaa.
Endelea mama mtaa.
Sasa hata heri huo ukimwi dadangu kuliko hili la sasa tulilonalo.
Ah, jamani usikize dada
Tulia.
Msikize mama mtaa,
wewe.
Sikiza mama
habari amekuja nazo.
Wewe utashikwa mwenyewe na korona alafu tuletee shida wewe.
mtaa.
Ajua nini akimaliza kula mchele, mchele huko mwezi mkutano.
Eh? Kama ni mchele ingekuwa amekaa.
Endelea.
Ndio nadhani mshaelewa na mmesikia
Siendelee basi.
Sisi tumesikia mama mtaa,
wanavijiji.
Nisikizeni langu la mwisho.
tutamfuatilia.
Nisikizeni langu la mwisho. Sina muda wa kupoteza hapa. No time. Sina muda.
Sasa una shida hivi.
Kwa hivyo mama mtaa, sisi tuachane na kwa hivyo sisi abidi tuachane na mabwana zetu mpaka pale hiyo korona yenu itakapokwisha, ndio sisi turegee na mabwana zetu. Nyinyi kaeni muendelee kumsikiza, sina huo muda wa kukaa. Kaeni nyinyi msikize. Sina muda, kaeni. Mbona mchele tuganyi? Korona korona. Kaeni nyinyi msikize. Sikai, kaeni nyinyi msikize. Kaeni sasa.
Nataka.
Upunguzi tu. Unaponiita nitie mambo ya maana. Korona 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 nini? Korona. Nyinyi kaeni huko na mama mtaa wenu. Kazi hamna kazi ya kufanya kumsikiza korona korona. Kila siku mambo ni hayo hayo.
Mwanamke ana mdomo yule.
Hebu acheni.
Mwacheni likimpata.
Hapa amekuja na wizara ya afya. Health ndio imeleta habari hizi.
Mtu kama yule haambiwi.
Yeye yuona kama sisi tunasema mbaya.
Yaani ana madharau,
Yeye hataki kusikiliza, anapuuza, lakini ile siku
Ana madharau.
Ah, atajijua yeye na maradhi
likimpata.
Lakini kwa ni mchele angeketi.
yake.
Yupenda kula
Sisi tufanye ni kusikiza haya mzee wa mtaa tuambie, mama mtaa tuambie.
Haya muhimu hayataki.
yupenda kula yule, namjua mimi yule.
Nakwambia, mwacheni tabia zake,
Ana tabia ngumu, atamwambia
Yeye ataka
atajua mwenyewe.
Mwacheni,
kuonekana,
wewe Swaiba, mwambie arekebishe ile
mwacheni.
Nyamazeni basi.
tabia yake, sio ile tabia.
Nitamwambia, nitampata mtoto habari.
yule ataka kuonekana.
Haifai mwanamke kuwa vile.
Ni watu wa health wameleta habari hizi.
Mwanamke tabia ngumu huwa yuko hivyo yule, lakini likimpata atatutafuta.
Na ajirekebishe.
Ujinga tu, yaani watu wana kazi ya kufanya kila siku ongelea corona tu yani. Ujinga sana.
Vipi anko, mbona wajiongelesha peke yako?
Sina hao tu ndani ya redio kila siku ongelea corona, tu wana mambo ya kufanya. Dada ongelea venye tutashusha kula bei watu waishi kwa amani, wao kuongelea corona.
Sasa taishije sisi?
Halo makubwa.
Wacheka nini sasa? Huyu hango ameongea pointi muhimu sana. Hebu angalia venye unga umepandishwa bei. Toka kilo 2 twanunua na 70, sasa hivi twanunua na 250. Ngoja sasa watu wafe njaa. Na nimesikia hapo akitangaza watu wote wabaki ndani, hamna mtu kutoka nje na biashara zote zifungwe.
Kwani ni ya kweli wapi basi? Ni mambo tu ya serikali. Ya tangu lini korona ikashika watu wa Afrika?
Mimi najua kuna corona, mambo ya serikali tuwapanga kutuona njaa, lakini hamna corona.
Kila siku corona corona, hawana kazi za kufanya, mambo ni corona corona. Wakae na corona zao huko. Sisumbue watu akili hapa. Kila siku corona corona, hawana la kufanya, kila siku wao ni corona tu. Mimi naona waniitia wanipe mchele. Mimi nafikiri waniitia tu kuna viresheni huko, mambo na corona swaiba.
Ambia.
Ah, vipi? Asalamu alaikum.
Waalaikum salamu, hali.
Sasa maana ya kuninyima mkono wako na nyuma ukosongea manake nini?
We nave mkono wa nini bwana, wapenda mikono. Korona ino mikono tu, wazozania mikono mpaka muda huu wewe. Hujui kama kuna korona?
Kumbe upya nao ni wale wale.
Ehe, ndio wale wale kwa nini?
Sasa wewe utaogopa Mungu wako ama utaogopa corona? Mtu waogopa Mungu wako, swaiba yangu ogopa corona kweli?
Wewe nisikiza vizuri bwana. Mimi Mwenyezi Mungu namjua tena namjua sana. Huyo Mwenyezi Mungu alikwambia jilinde na mimi nitakulinda. Na madaktari nao wakasema kinga yashinda tiba. Wewe bado wazozania mikono tu, korona usikii kama kuna korona sana huko.
Hapo hapo, sikiliza sasa, sikiliza nikwambie swaiba yangu.
Haya, niambie.
Mimi unaniona ili gulangu. Natoka huko kwa mama mtaa.
Ehe.
Nasikia mama mtaa wa Twitter.
Eh.
Mimi huyo malo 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 mpaka kwa mama mtaa.
Eh.
Vyombo pia sikuosha.
Eh.
Nikifika huko naona tuitwa vyakula. Nakaa nasikiliza, najua naondoka na vyakula.
Mbea penda kula tu.
Si usikilize basi.
Ah, niambia.
Nikifika nakaa nasikiza naona mambo na vyakula.
Ndio. Ehe.
Kifika oh, sijui kuna corona, moshe mikono, sijui na sanitizer, sijui kuvae mabani, sikilize bwana wewe, kuvaa barakoa, sijui kufanyaje.
Sasa wewe haya mambo yako kupuuza. Haya mambo yako ya kupuuza. Ehe.
Nilimchafua mimi nikamwambia bakia na corona yenu, mimi nikamchafua nikapainuka.
Wewe yako hayo hayo. Sasa wewe kwenda kwa kukoseka huko. Ili gonjwa likaja likakushika wewe ndio utajua hujui. Maana gonjwa lenyewe kamjeshi kishetani shetani likuja kibilisi ibilisi kaa jini vile alijulikani devil.
Sikiliza swaiba yangu.
Sasa mimi usisikize maneno kama mama mtaa umemchafua ili iweje mimi?
Mgonjwa mkubwa ni ukimwi na uogopei ukimwi, uogopei ogopa corona.
Utajua mwenyewe mimi usisikie.
Nenda wewe kwa mama mtaa, mimi siendi.
Nenda bwana huko mimi.
Wewe nenda kwa mama mtaa, mimi siendi. Siendi.
Baba mwanangu.
Kwani kuna nini mama?
Mama, polisi! Polisi alikuwa anifukuza mwanangu.
Polisi? Wafukuzwa kisa nini?
Polisi! Polisi mwanangu anifukuza. Eti kwa sababu sijavaa barakoa.
Kisa nini?
Sasa wanicheka? Nicheke tu. Mimi usha vyombo pale, barakoa huna.
Barakoa?
Hujavaa barakoa na osha vyombo. Wanicheka mimi?
Mtume.
Waje shikwa na polisi na vyombo vyako pelekwe ndani huko.
Kwa hiyo mama ulituambia kisa una barakoa eh?
Polisi washika watu barakoa, korona imerudi.
Subhanallah.
Tena kwa taarifa yako, kila unapotoka vaa barakoa yako.
Mimi mama, kuanzia leo utakuwa sitoki nje bila barakoa.
Nimechoka.
Kama yeye mamangu ulituambia hivyo mimi.
Mungu mimi. Mama wewe, vaa barakoa kwa kichwa.
Afadhali nisawaidi mama kuliko barakoa.
Mkubaya. Kubaya mwanangu wewe.
Nitakuwa naenda kwa barakoa hata kama natoka hapo nje.
Mimi nilikuwa nishamaka wangenishika saa hizi. 30,000 ndio utoke. Ningezitoa wapi mimi?
Hey, afadhali hata kama ni hapo nje mimi natoka na barakoa.
Mama, barakoa muhimu. Barakoa mwanangu muhimu. Lakini natoka kumbe nina mbio.
Nini?
Sasa watu wagopa na corona ni wapi na wapi? Na corona yenyewe ogopa joto, nasikia shonga mpaka toka jasho.
Oh mwanangu, hii ndio tiba ya corona hii.
Kweli.
Ukichemua tu vua jani kichana.
Watu wenyewe sasa watu tunagoka na goka lenyewe dawa ya ugonjwa kama vile ugonjwa wa kula, yaani goka la sasa. Goka ndio kila kitu.
Ah, mwanangu hii ni hata ukiadini
Goka la weza ugonjwa.
pale pale.
Oh. Omo jamaa, wala si polisi.
We mama, mama, we mama. Semaje mama?
Kama ulivyosikia, nyinyi ndio serikali ambaye barakoa, lakini sisi mwatuambia tuvae barakoa. Hapo hapo.
Watupangie mipaka mama.
Sijapanga, sijakata mipaka.
Hebu pita hapa.
Social distance ni muhimu.
Hao mama wa mtaa ni vichaa kweli. Vijana vichaa, wa mama vichaa. Serikali vae barakoa.
Wacha hiyo mama pale twende.
Mama Salma, Mama Salma, Mama Salma. Toka mama, twende, toka. Toka mama, toka, twende, toka.
Vipi? Ah, kuna nani? Mbona?
Twende sana, shika polisi mama, twende. Niache mama, niache. Mama, niache.
Huwa kibari wale. Mbona mbio mbio? Kulikoni?
Umeona tena hapa na polisi mama.
Ah, mimi nimeona vijana wamepita mbio, lakini sijaona polisi.
Twende mama, twende.
Kwani sasa ameshikwa na polisi? Ah, hii ndio tabu ya Mombasa. Mimi mwenyewe nimetoka Nairobi na haja zangu Mombasa nje nipumzike mbio mbio. Sijui watu mbio mbio mara corona mara sijui nini. Mbona mbio mbio tena sielewi. Kuna nini? Ah, kila mtu na shughuli zake basi nishike shughuli zangu.
Wewe vipi kijana? Mbona una barakoa?
Nizaje vaa barakoa na nala ama huoni nala eh?
Kwa hivyo unatufundisha sheria. Na hiyo kitu unakula, hiyo kitu unakula hata serikali inakataa. Kwa nini unakula hiyo kitu?
Serikali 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 kwendeni zenu huko.
Afande, dili na huyu kijana, dili na huyu kijana sasa hivi.
Mnataka kunishika na nala.
Hata huyu kijana tuende na yeye.
Kamata kamata kamata.
Kamata kamata huyu kijana.
Haya mama, mimi natoka.
Mbona huna barakoa mwanangu?
Ah, nilikuwa nimesahau, acha nikaitwae. Haya, mimi natoka.
Wewe penda kusahau tu. Hapo ukishikwa na korona ndio utajua kwamba korona ipo.
Jei mwanangu, uendapi na sasa ni saa ya kafi?
Mama, mimi ni mtu mzima, najua ninachokifanya.
Wewe ongea tu, lakini ukishikwa mimi ndo nitaumia.
Ah, kusumbuana sumbuana tu.
Nimewaita hapa ili niwaganyie barakoa. Mpo? Barakoa tena. Ili tujikinge na janga hili la korona. Na huu ndo mwanzo serikali imeanza kufanya kazi.
Mimi naona mama mtoto tuletea vyakula.
Baadaye mamangu, tuangalie hili kwanza.
Aha. Haya sasa. Kwani umesikia sisi hatuwezi kununua hizo barakoa mpaka utuganyie wewe?
Mimi naona umetuita hapa kutuganyia pesa za korona, kumbe barakoa. Kwani umesikia sisi hatuwezi kujinunulia mpaka utugawie wewe?
Sasa wewe kama unayo hiyo pesa barakoa, wewe unayo. Lakini madamu serikali imeamua kutupatia barakoa za bure, sisi tutachukua sisi.
Aje tuchukue. Tuchukue barakoa.
Wewe bora uongo hivyo.
Tena naye kama zitaki mamtaa tupatie sisi tupe hizo barakoa. Yeye hilo janga likimfika ndo atajua ugonjwa upo.
Haya basi peweni nyinyi nione kama mtashiba hizo barakoa. Alafu wewe si unaonekana kama una pumu, ukipewa barakoa si ndio utakufa kabisa wewe. Niachieni huyo mimi. Mwamzuia nini? Niachieni huyo. Mungemuacha akaja, nimpige kung fu teke moja tu akaangukie Mama Ngina huyo. Kumbe wewe hunijui eh?
Au sasa ndio utu uzima huo. Basi heri uende zako sasa.
Jamani, watu hawana hata heshima.
Mwache yule mama mtani ndivyo alivyo. Kwanza siku nyingine mkutano hatutomruhusu kuja hapa kwa sababu kila siku kivurugo hivi.
Kila siku kivurugo tu.
Wewe yule si rafiki yako, si umkanye wewe.
Alikuwa yuwatafuta.
Huyu rafiki yake na mkanye yule rafiki yako. Wewe rafiki yako.
Kila mkutano mpaka page vurugu. Sijui ni mtu mzima.
Alikuwa yuwatafuta, alikuwa yuwatafuta, alikuwa yuwatafuta.
Mimi naona haya maisha ya shule yatanishinda. Ni heri nitafute bwana tu niolewe.
Mbona waongea hivyo?
Makubwa, yaani hapo ulipo wataka kuolewa? Hivi nyie, hebu angalieni hapa mpaka korona iishe, ndipo watu warudi shule. Na isipoisha watu watasoma kweli?
Umeongea pointi hapo. Kama ile korona ya kwanza tu ilivyoisha, watu wengi hawakurudi shuleni na haikuwa kama hii ya sasa.
Kwa maana hebu angalia China imeua watu wengi sana. Ndio hivyo sasa.
Halo, mi naona wewe ndo achelewa, mi ninaye tayari, nasubiri ndoa tu.
Hapo muongea shoga yangu.
Mama anakufa kweli. Bi Hadija, usinifanye hivyo, mimi ni mwenzio. Bi Hadija.
Jamani, Bi Hadija, Bi Hadija, jamani, nifungulieni mlango nipate upepo kidogo. Nakufa mimi mwenzenu. Jamani, njooni munisalimie. Bi Hadija uko wapi?
Wewe si ulikuwa ukiambiwa maneno na mama mtaa, wewe hutaki kuyasikia wewe.
Bi Hadija,
Ulikuwa utakusikia mama mtaa kabisa wewe.
nakufa.
Sasa wewe sasa hivi kufa peke yako humu ndani utajua mwenyewe.
Bi Hadija, usiseme hivyo. Yuko wapi mama mtaa?
Alikuwa akaambiwa nakataa.
Nilimwampuza mama mtaa. Angalia sasa.
Funga mlango dada wewe. Huyu ameondoka kataa.
Ah, vipi yukoje, yuendeleaje yuko ndani?
Jamani.
Na alipuuza mama mtaa, mama mtaa.
Mgonjwa sana. Sisi tunataka kuingia mama mtaa hataki.
Nakwambia Mungu amnusuru kama msiende huko ndani.
Tusiende.
Nilimwambia sisi na akampuuza mama mtaa.
Tulikuwa tukutana hapa, hata afanya chakula.
Akamwambia usipuuze neno hata kama ndogo.
Nakwambia wewe.
Corona hiyo ni corona hiyo.
Sasa mwache aione humo ndani.
Nakwambia kama si wa leo mba kesho huyu.